My guys, Milimani Court has sent out another bunch of letters to the family of Pastor Kanyari waache drama nyingi kwa mazishi. And this particular discussion about the children of Pastor Kanyari isiletwe tena online. That is according to the court. But my guys, drama haijaisha. You remember when I say that Pastor Kanyari is the drama king and no one can replace that particular man from drama? Is this. The first letter ilitumwa on Wednesday ikaweza kustopisha all these particular dramas from Pastor Kanyari taking over children during this particular time of burial. Kanyari hakusikia, akatuma TikTokers. This Sunday kunakuwa na a lot of controversy pale kwa kanisa ya Pastor Kanyari, watu wakiuliza koti itaamua ama ni sisi tutaamua? Githaiga on Monday akaongoza maandamano kwa kanisa ya Pastor Kanyari akasema kama Tash hawezi kutupatia watoto wa Pastor Kanyari na Betty Bayo, sisi tutajiendea. So drama ikaingia, that is where the Milimani Court ikaona this particular drama zimeweza kuescalate, ikasema according to the barua yenye waliweza kutuma. But before niwasomee hiyo barua, this is Eve Media Kenya, my good name is Tony. Kesho ni mazishi ya Betty Bayo, and as we are recording this particular episode, today it's of 19th on Wednesday, November 2025, and this particular episode ni saa 2 na dakika 30 as you are watching it. So my guys, I know what I am referring to. So this morning the Milimani Court imeweza kusema kumekuwa na a lot of dramas kwa mazishi ya Pastor Kanyari. Okay, not Pastor Kanyari, but maybe Kanyari atakuja kutuacha, lakini hiyo pepo ishindwe. I don't want anyone to be dead. So kwa mazishi ya Betty Bayo kutakuwa na a lot of dramas, watu wakivutana, watoto wataenda na nani, watoto wataenda na huyu, watoto wataenda na huyu. That is where the court imesema enough is enough. I don't want this particular drama anymore. Kupitia mawakili ambao wametumwa na Shiro wa JP na Tash, hawajaenda pale kupeleka mchezo. They are like, for fire and fire and fire. We are not going to entertain this particular nonsense to happen during the burial. Reason being, Kanyari alikuwa amepanga goons wake waende waharibu mazishi for the sake of the children. Kanyari, the drama king, wins again. A lot of people online are making this particular drama to look bigger, but nikapigia wakili moja hapa Nairobi akaniambia hii drama hata ni drama kidogo sana, sijui mbona mnashindilia hapo mkiwakisha moto. You know why? Because, my guys, the law states clearly, once one biological parent dies, the other biological parent takes custody of the children, full custody, unless that particular parent is not of sane mind and was not in the life of the children. So my guys, nawarudisha kwa ile video ya kitambo 3 days ago. Niliwa explainia that particular law. So if you have not checked that particular video, unaweza angalia. Nilisema Kanyari is going to get the children, lakini kama hako na akili nzuri, watoto wa Betty Bayo wataenda na Tash. Yeye atanyang'anywa watoto wakionanga. I don't know if Kanyari is going to let that happen or he will fight back. But we know Kanyari is a drama king. Sasa the whole difference itakujia hapa. Utakuwa ukilelea hawa watoto kwa hii kelele yote na madrama zote. We have seen Kawira and Nyawira interfering with the life of Kanyari. The whole dramas and shaming on TikTok. Tumeziona. So you want to traumatize your own kids.
Mtu mmoja akaniambia, you see, the fruit never falls far away from the tree. Hakuna matunda ishaianguka mbali sana kaa kilomita 1 kutoka kwa mti. Matunda inaangukanga hapa, so tafuta hiyo mti around. The daughter of Pastor Kanyari is a content creator. Kanyari as well, a content creator. Same WhatsApp group. Like father, like daughter. Same behaviors. Betty Bayo alikuwa ametulia tulia, hakuwa na mastori mingi. Same to Dani. Dani is the second born of Betty Bayo and Pastor Kanyari. Ametulia hivyo. So, I think Kanyari will be able to take these particular kids after the burial according to the law. Milimani Court haijakataa hivyo. Chenye Milimani Court imekataa ni these particular dramas that we are witnessing during the burial ya kurushania watoto, because they feel it is going to make the whole transition of kuchukua watoto ikuwe saa slowly kiasi, because watapewa break ya miezi kaa 3, waambiwe, my guys, according to the whole dramas I have been witnessing, this particular watoto are not supposed to be on social media. So what are you going to do about it? Moving on. Pastor Kanyari ni nani? Haturiangi. Akatuma brother yake aende aongee matope in front of everyone. And the way his brother was addressing this particular story was saying that Betty Bayo was a super glue, could not allow Pastor Kanyari to have the kids like 6 days in a week. Pastor Kanyari was given a day or two to stay with the kids. When it was time to go to a vacation, Pastor Kanyari was not there to take the kids to a vacation. My guys, let me ask you, what do you think could have happened if Betty Bayo and Pastor Kanyari could have gone to a vacation together for the sake of the children? Some people could have been reunited because they say the first love is the only the first love and it never dies. No matter how many years it takes, it never dies. And guys, moving on. Tomorrow is the burial. I have heard from several bloggers wakisema kutakuwa na madrama, so kamera zitakuwa tayari. So my guys are not there for the drama. I'm asking everyone to behave in a mature way. Just behave in a mature way. Si lazima kukuwe na drama kwa mazishi. Priest wache. Alafu kuna watu wamekuwa wakisema, oh, do you know Tash? Tash alikuwa kamfugo. Alikuwa amewekwa. Alikuwa amefugwa. I don't know the truth of that particular thing, so I cannot discuss that particular matter. But sometimes kuna kuanga na kaukweli fulani. Unasikiza some particular certain stories, unaisikiza vizuri kwa undani, then you have come to realize that hakujai kuwa na story iko wrong on social media. A lot of stories zinakuanga na hidden truth. So mupende musipende, my guys, kesho ndio hizi siku tutaweza kujua hii drama zao za chini ya carpet zilikuwa za ukweli ama chocha, zilikuwa zimepangwa ama hazikuwa zimepangwa. See you. My good name is Tony and this is Eve Media Kenya. So my guys, see you in the burial. But before that, I had promised you that nitawaletea that particular video of the graveyard of Betty Bayo mahali atazikwa. So during the day, I'll pop up, come back here and show you that particular whole video. And I think it will be amazing for you to see that particular video. Or ama mnafikiria aje wadau? What do you think about it? Bye bye.